Tunakwenda kucheza dhidi ya Simba. Tunajua kwamba ni mechi ngumu, ngumu sana kukabiliana nao, na hasa ukizingatia kwamba wametoka kucheza mechi za kimataifa hivi karibuni mbili na hawajapata matokeo mazuri. Tunajua kwamba itakuwa na faida kwao kwa sababu wanatafuta pa kuzindukia, lakini kama haitoshi wamepata nafasi ya kucheza competitive tournament ambayo kwa kiasi kikubwa itakuwa imewatengenezea utimamu zaidi. Lakini uhakikishie kwamba sisi kama Azam FC tumecheza pia mechi za kirafiki mbili, mojawapo ikimhusisha bingwa wa Kombe la Mapinduzi Mlandege. Tumekuwa kwenye fomu nzuri sana, na miongoni mwa michezo yetu ambayo tumecheza ni michezo ambayo ilikuwa na dakika 60 kwenye kila kipindi. Kwa hiyo tactically, technically, mwalimu wetu kuna vitu vingi ambavyo amejaribu kuvi-inject tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji. Tunajua umuhimu wa huu mchezo, lakini kubwa zaidi tunajua kwamba tunakabiliana na wapinzani wa aina gani. Simba sio timu rahisi, haijalishi kwamba tuliwafunga kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili itakuwa ni ngumu, na kama ambavyo imethibitika kwenye baadhi ya michezo, tumeona sisi wenyewe tukiwa ni miongoni mwa timu ambazo zimepitia hicho kipengele. Mechi mbili za away za mwisho ambazo tumecheza tumepoteza dhidi ya Singida na dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo mwingine away dhidi ya Simba. Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tuna uhakika kama Azam Football Club na maandalizi yetu itakwenda kuwa mechi nzuri zaidi ambayo Watanzania wanategemea kuiona. Kucheza na Simba ambayo imetoka kupoteza mechi za kimataifa, nimejaribu kufafanua kwamba inaweza ikawa na faida mbili kwao. Kwanza, wana hasira ya kuwa wanatafuta pa kuzindukia baada ya kupoteza, lakini pia wamecheza mechi na timu ambazo quality yake ya juu ni sawa na kusema Azam FC, Simba au Yanga kwa hapa Tanzania. Quality ile ya kina Raja Casablanca na kina Horoya ni timu za daraja la juu kwenye mataifa yao. Maana yake kama walikuwa wanacheza mechi ya kirafiki, walicheza mechi ya daraja lao, lakini kwa sababu walicheza mechi ya mashindano, maana yake wamecheza na mchezo ambao utakuwa ni wa kirafiki mara mbili, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kimashindano. Kwa hiyo ina faida kwao. Sisi kwetu hatuichukulii kama threat, na ndio maana tunaendelea kufanya maandalizi yote necessary kwa ajili ya huu mchezo, tukiwa tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi. Simba hawatakuja kwa urahisi, na sisi pia wajiandae, kwa sababu hatutawapokea kirahisi hivyo. Tutacheza mechi nzuri kama ambavyo tunacheza mara zote, na tunatamani kutengeneza rekodi nyingine pengine, kwa sababu tunashika nafasi, tunashika sifa ya kuwa tulicheza mechi bora ya msimu mpaka sasa kwenye raundi ya kwanza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo tunatamani kuona kwenye Mzizima, dabi ya pili ya Mzizima, kunakuwa na mechi nyingine kama hiyo, na sisi Azam FC tukiwa tumehusika. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, sio rahisi kucheza na Simba ya hivyo, lakini we'll do our best to give our spectators a perfect match. Hapana, sisi kwetu priority ya kwanza ni mchezo wenyewe ambao tunakwenda kucheza. Nafikiri ni kuwalingania na kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba huu mchezo ni muhimu kiasi gani ukizingatia nafasi ambayo tupo kwenye msimamo. Raundi ya pili imekuwa ni raundi ambayo timu za chini zinataka kujinasua kutoka chini, timu za kati zinataka kung'ang'ania pale kwa sababu ndio eneo salama, na timu za juu hazitaki kushuka kwa sababu ukija hapa katikati mid table chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo hatujafanya hamasa yoyote, hatujazungumza chochote cha kuahidi wachezaji wetu, lakini zaidi ni kuwakumbusha umuhimu wa huu mchezo na kile ambacho tunaenda kukutana nacho, kwa sababu we all know kwamba Simba sio timu rahisi kukabiliana nayo. Wana wachezaji wazuri, mchezaji mmoja mmoja, lakini kitu kimoja ambacho tuna uhakika nacho ni kwamba tuna timu zaidi collectively, lakini tuna wachezaji wazuri zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja. Tunaenda kuwapa heshima ambayo wanastahili Simba. Tunaingia kwa discipline ambayo tunatakiwa kuingia nayo kwenye huo mchezo. Kilichobaki ni kuacha dakika 90 za huu mchezo zingamue kwamba timu bora ya siku ilikuwa ipi. It's not an easy match. Hatutawapa mechi rahisi. Ijapokuwa tunatoa hizi heshima zote, tunatoa salute zote kwa Simba, tunawapa heshima yao kama timu kubwa miongoni mwa timu kubwa za hapa Tanzania, sisi tukiwepo kwenye mkumbo huo, lakini tunaenda na adabu zote tukiwa hatuwaahidi pia mchezo rahisi dhidi yetu. Sisi, ngoja niwaambie kitu ambacho hamfahamu. Kuna watu wameichukua hii kama labda ni kitu ambacho tunakifanya tukifunga timu kubwa au labda tukipata matokeo mazuri. Sisi ni kukutana na mmiliki wa timu, kuzungumza, kupata wote chakula cha jioni au cha mchana ama breakfast ni utaratibu wa kawaida Azam Football Club. Imekuwa ni tabia labda kuzungumzwa pembeni kwa sababu hatukuwahi kuiweka public kwamba Sisi utaratibu wetu ni huu, lakini baada ya kupata ushindi kwenye mechi 8 za raundi ya kwanza zile mfululizo, ni kitu ambacho tulikifanya kama mara tatu na tukaamua kukiweka public. Kwanza lengo lake lilikuwa ni kuwaonyesha mashabiki wetu kwamba mmiliki wa timu yuko karibu kiasi gani na timu yake, ana muda wa kuzungumza, kuondoa yale makando kando ambayo alikuwa akizungumzwa kwamba viongozi wetu na kuna namna hawaelewani sijui na ndani ya timu, ni kujaribu kuiweka hali ya hewa kuwa sawa, ni kwenye mtiririko ule. Lakini sisi hicho ni kitu ambacho tunakifanya mara zote, na hivi ambavyo tunazungumza leo asubuhi, tajiri wa timu amepiga breakfast na wachezaji wetu. Kesho Mungu akipenda tutapiga wote dina. Ni vitu ambavyo vinaeleweka tu na viko kwenye utaratibu. This is football, anything can happen, short and clear. Hapo tulipo ni kweli waliotangulia wametuacha alama za kutosha, anayefuata pia ametuacha alama za kutosha, lakini bado mechi 8 na ni mechi ngumu, na tusisahau kwamba watu wana mechi nyingi za away ambako watu wamekuwa na matumizi mazuri pia ya viwanja vyao. Kwa hiyo still chochote kinaweza kutokea ndani ya mechi 8. Mashabiki wa Azam FC ni watu ambao tunawapenda sana, ni watu ambao wamekuwa na sehemu maalum kwenye mioyo yetu, kwenye mechi zetu zote. Kuna ambao tumekuwa tukisafiri nao, kuna ambao tumekuwa tukiwa nao hapa. Niwaambie tu, huu ni mchezo ambao Simba Sports Club ni mwenyeji, lakini sisi Azam Football Club tunawaalika mashabiki wetu kesho na wenyewe wajitokeze uwanjani kwa ajili ya huo mchezo. Lakini kama haitoshi, pia na wale mashabiki wetu wa mkopo ambao kwa matakwa yao binafsi wameamua kuja kutuunga mkono, pia tunawakaribisha kwa sababu hatuta ikarahisha nafsi zao, tutawapa furaha ambayo wameifuata upande wetu. Vinginevyo timu bora ya siku ikapata matokeo mazuri. Sisi Azam FC tuko tayari. Asanteni.